Baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Guinea Bissau kwenye mechi ya kufuzu kwa dimba la taifa bingwa bara Afrika, timu ya Harambee Stars ilitarajiwa kuwasili nchini asubuhi ya leo. Lakini kutokana na hali mbaya ya anga magharibi mwa Afrika, hakuna ndege ambayo ingepaa anga ya Bissau wala kutua. Hapo jana mwenyekiti wa kamati ya kiufundi ya kampuni ya FKL Hussein Swaleh alinukuliwa katika gazeti moja la humu nchini akisema kuwa Harambee Stars ilipoteza mechi hiyo kutokana na hali mbaya ya anga nchini Guinea Bissau. La kustaajabisha ni kuwa FKL ndiyo iliyohamisha kambi ya timu hiyo hadi eneo la Karen ambako kuna baridi nyingi mno.
And reasons for losses, of course, must always be there.
Duru za kuaminika zilituarifu kuwa tayari kuna hali ya sintofahamu baina ya wachezaji wanaosakata soka ya kulipwa, kwani walikuwa wajiunge na vilabu vyao jioni ya leo. Hapo jana shirikisho la KFF lilishutumu vikali dawati la kiufundi la timu hiyo pamoja na kumtaka kocha Twahir Muhiddin ajiuzulu.
Hiyo ndio ubaya wa mpira duniani. Kila mtu anajua, kila mtu anasema makosa imetokea hapa na pale, lakini huwa ni tofauti ukiwa kwenye hiyo nyungu wewe mwenyewe binafsi. Kwa hivyo nadhani tuongojee kocha aje aelezee kinaganaga yaliyotendeka, ndio tuweze kuwa na msimamo mwema wa kujua vilivyotendeka.
Timu ya Guinea Bissau ipo katika nafasi ya pili katika kundi la 10 alama 3, alama sawa na Uganda iliyo katika nafasi ya kwanza baada ya kulaza Angola kwa mabao 3-0. Kenya ipo katika nafasi ya tatu ilhali Angola ni ya 4 bila alama yoyote. Mara ya mwisho Kenya kushiriki katika dimba hilo ilikuwa mnamo mwaka wa 2004. Victor Ogalle, KTN Leo Michezo.
On the far side of the park. Uganda have got the second goal here.